Nini kilikufanya uokoke?
What made you to be saved?
Kama mtu aliokoka kwa sababu alitambua, Yohana 3:19 anasema nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa maovu.
If a man was born again, because he realized, John 3:16, light came to the world, but people love darkness more than light because their actions were evil.
Maanake mtu anapoishi kwenye dhambi anahesabiwa kwamba yuko gizani.
When a man lives in sin, he is counted that he is in darkness.
Mtu anapoishi kwenye uovu anahesabiwa yuko gizani.
Anyone who lives in evil, he is counted to be in darkness.
Sasa nini kilikufanya uokoke?
So what made you to be born again?
Paulo anasema kwenye Warumi 1:16, sionei haya Injili, kwa kuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Paul says in Romans 1:16, I'm not shy of the gospel, because it's the power of God for salvation.
Kwa nini nimeokoka?
Why was I born again?
Kila mmoja lazima wokovu wako msingi wake uwe ni habari njema uliyosikia, kwa sababu hiyo ndiyo inayoleta wokovu.
Every one of you, your salvation is foundation must be the gospel that you heard, because that's what brings salvation.
Ni kweli inawezekana ulipata matatizo
It's true. Maybe you got some trouble and they made you to go somewhere.
yakakupeleka mahali, yakakuleta kanisa, yakakupeleka ukasikiliza.
You came to church.